Kuelekea katika dabi ya Mzizima, Azam dhidi ya Simba katika dimba la Chamanzi. Hapa niko na afisa habari wa Azam FC wana lamba lamba, Zaka Zakazi, Zakaria Thabit. Kwanza uko salama?
Aisee, mimi niko salama, namshukuru Mungu, maridadi kabisa.
Maridadi.
Maridadi kabisa.
Okay. Mchezo wenu wa kesho dhidi ya Simba, Simba wanatamba kutokana na rekodi ambayo wako nayo kutoka kwenu kwamba mliwapa kombe la Mapinduzi, lakini pia msimu huu mliwapa alama katika mchezo uliopita.
Ya, ni kweli hayo yote yalitokea na nadhani ni historia. Huu mchezo ni mpya, unaandaliwa kwa mpango mpya, mikakati ya kiufundi upya, saikolojia mpya na mentality mpya. Kwa hiyo na imani kwamba na matokeo yatakuwa mapya.
Maandalizi yenu yakoje sasa katika kuwavaa wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya, tumejiandaa vizuri sana. Tumekamilisha maandalizi asubuhi ya leo. Tulianza mazoezi tangu tulivyotoka Mbeya with intensity, na tunajua ni matokeo tuliyopata katika mchezo uliopita sio mazuri. Na tukipoteza mchezo huu maana yake tutazidi kujiweka katika hatua mbaya kuelekea kwenye kumaliza nafasi za juu zaidi. Kwa hiyo timu iliandaliwa kuzingatia hilo, na baada ya mazoezi mwalimu anasema timu yake iko tayari, wachezaji wanasema timu iko tayari na wanataka sana hizi alama kwa sababu ya ku rescue season, lakini na kuwafanya mashabiki wetu wafurahi, kwa sababu hii ni dabi na unaposhinda dabi unawapa kitu cha kujivunia mashabiki wako, na ndio kitu ambacho nakitafuta kwenye mchezo wa kesho.
Unaiona nafasi hiyo ya Azam kupata ushindi ikiwa katika uwanja wa nyumbani? Azam mtautumia uwanja huo wa nyumbani kwa manufaa kiasi gani kutokana na namna ambavyo mchezo huo unakwenda kuamua nafasi yenu ya kubaki katika kupambania kucheza kimataifa katika msimu unaofuata?
Ya, tutajitahidi kutumia, unapocheza nyumbani kuna mambo mengi ya kujiamini na kuwepo, kwa sababu unacheza katika uwanja ambao umeuzoea sana. Kwa hiyo sisi hiyo ni advantage kwetu, lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa sababu kucheza nyumbani kwa maana Azam Complex kwetu sisi kucheza na Simba, sehemu ambayo tumezoea sana kucheza nayo ni kwa Mkapa, na hata mara zote ambazo tumecheza nazo tangu na tangu ni kwa Mkapa. Pale Azam Complex itakuwa mechi ya tatu tu ya ligi. Kwa hiyo hata wao na sisi kwa kukutana sisi kwa sisi hatutakuwa na uzoefu sana, kwa sababu tumezoea sana kukutana kwa Mkapa. Lakini kwa sababu ule uwanja wetu ambao tumekuwa tukiutumia siku nyingi sana tunaujua zaidi na tutakuwa na ari tofauti, lakini chachu kubwa iliyopo ni kwa sababu tunahitaji hizi alama kwa ajili ya maendeleo yetu kwenye msimamo, lakini ni kwa ajili ya kutafuta ile bragging rights, haki ya kujidai. Dabi ni bragging rights, ni pride ile inayotengeneza. Kwa hiyo inabidi sisi tuipate kwenye mchezo huu na itakuwa ni kitu kikubwa kwenye msimu huu, kwa sababu hadi sasa hatuna kitu kikubwa sana ambacho tumekipata. Kwenye hizi mechi za heshima hatujapata matokeo mazuri ya kushinda kwenye ligi, na kwenye mbio za ubingwa hatumo. Kwa lazima tutengeneze kitu kwa ajili ya mashabiki wetu kufurahi, na tukishinda mechi kama hii at least tutakuwa tumewapa relief, tumewapa ahueni fulani katika nafsi zao.
Ile kauli kwamba Azam ni Simba B, hata Ahmed amesema kwamba Azam ni Simba ambao walikimbia chama lao. Labda hii nukuu unaichukuliaje wewe kama afisa habari wa Azam FC?
Hajui anachokisema. Simba ni Yanga B. Yaani Simba ndo walikimbia kutoka Yanga. Yaani timu iliyokuwepo ilikuwa Yanga, wakajitenga nusu, wakatoka kwenye kuanzisha timu Simba. Na namwambia Ahmed, Simba ilianza kwa jina la Queens. Queens ni malkia, malkia ni dada. Yaani malkia ni dada, sio unajua? Ehe, kwa hiyo wao ni wakina dada tangu na tangu walivyokuwa. Kwa hiyo sio kwamba Azam walitoka Simba, hapana, Azam hawajawahi kuwa Simba. Yaani hakuna mtu wa Azam alikuwa mchezaji wa Simba, hakuna uhusiano wowote.
Hakuna uhusiano wote wala hakuna
Hakuna uhusiano wowote. Uhusiano uliokuwepo ambacho yeye anasema ni ufadhili. Yaani mwenye timu ya Azam, Mzee Said Salim Bakhresa, kuna wakati alikuwa mfadhili wa Simba. Sasa mfadhili anakuja kibiashara tu, yani kama vile leo hii hata wao wako na Mo, lakini Mo alishakuwa Mbagala Market, ikawa African Lyon, alishakuwa Singida. Sio kwa maana kwa sababu hiyo basi Simba leo hii inakuwa Singida United B kwa sababu Mo alishakuwa Singida United. Sio hivyo, ule ni mambo ya kibiashara, lakini ukizungumzia kutoka na kwenda, Simba walitoka Yanga. Yaani unasema na walijiita Queens kwa sababu tunajua Hawa alitoka kwenye ubavu wa kushoto wa Adam akawa Hawa, na wao wakajiita Queens kwa maana wakina Hawa ni hivyo.
kwamba Simba ni wakina hawa.
Ni maqueen, maqueen ndio wakina Hawa, ni Hawa ni queen. Katika queen maqueen waliotokea duniani, queen namba 1 ni Hawa. Alafu wengine wanakuja. Kwa hata wao walijiona maqueen, yani ndio walivyostahili kujiita wakati huo.
Kwa hiyo ni wao ndo walikuwa kule, sisi hatujawahi kuwa na wao hata siku moja. Kama club, kama taasisi hatujawahi kuwa pamoja.
Okay. Labda ile neno la kwamba mnakwenda kuvuta pumzi ya moto mkiwa nyumbani kwenu haliwatishi hata kidogo, na namna ambavyo wachezaji wenu wamekuwa wakichukuliwa kwamba hakuna striker pale, kina Idris Mbombo hakuna kitu?
Tunaogopa sana, kikweli tunaogopa sana kwa sababu wa Simba wakisema wanakwenda watu kuvuta pumzi ya moto, wanajua wanachokifanya. Orlando Pirates walivuta pumzi ya moto kwao. Imagine Afrika Kusini walikwenda kuwasha moto uwanjani na kweli wakavuta pumzi ya moto. Hadi kafu imeingilia. Na mimi kama wamesema hii kauli pia kwetu sisi, naomba mamlaka TFF, bodi ya ligi tulinde, kutuepusha na pumzi ya moto. Wasije wakatuwashia moto pale. Alafu sisi tuna basi letu Irizar, ile ni ndege. Irizar inatumia mafuta ya ndege, haitumii diesel, haitumii petroli. Inatumia mafuta ya ndege. Unajua mafuta ya ndege ni sensitive sana kwenye moto. Kwa hiyo wakiwasha moto linaweza likanasa likaungua, itakuwa hatari. Yaani tunawaomba sana haya mambo ya pumzi ya moto yaishie huko kwa kwao, wasialete kwetu wakaja wakatuharibia mambo yetu na wakatuchomea uwanja wetu, wakatuchomea basi letu, watakuwa wameitia hasara taifa, kwa sababu ile ni basi la taifa, ile ni ndege ya ardhini ya taifa. Na sisi timu ambazo zinatumia Irizar, tuna group letu la WhatsApp. Admin ni rais wa Real Madrid Florentino Perez. Baada ya kusikia hizi habari mnakwenda kucheza na Simba kwamba wana tabia kuwashasha moto uwanjani, wakatuambia toeni basi, kwa sababu haya mabasi yanaweza ikipita karibu na moto kama huu inaweza kaungua. Wameshatuonya kwenye group la WhatsApp la timu wanaotumia Irizar. Sasa niwaombe mamlaka, niwaombe wao waepushe hiyo kitu, wasije wakawasha moto pale, itakuwa sio kitu kizuri. Wanaweza kawa wanataka kutufanyia pumzi ya moto sisi wakaunguza basi, itakuwa hatari sana kwetu sisi. Lile basi thamani yake ni zaidi ya uwekezaji ambao Mo kauweka Simba, zaidi, kwa sababu ile basi ni bilioni 25, wao ni uwekezaji wao ni bilioni 20. Kwa hiyo watakuja kutia hasara kuliko hasara ambao wataipata wao kama hawatakuwepo. Kwa hiyo sio sawa sawa, niombe sana.
Zaka za kazi, labda ile slogan yako kwamba ya kawaida sana, na uliwahi kusema kwamba hata mshambuliaji wa Young Africa na Fiston Mayele ni wa kawaida, labda hii t-shirt inaendana na kile ambacho uliwahi kukisema?
Ni coincidence. Coincidence ni mgongano wa matukio. Unasema kitu alafu kinakuwa upande wa pili. Bahati nzuri ili neno kawaida sana nimekuwa nalo muda mrefu sana. Yaani hii ni brand ambayo ninayo muda mrefu sana. Na kwa sababu ni ya kwangu, kitu chako kinakuwa mdomoni mara kwa mara. Kwa hiyo huwa nasema hivyo mara nyingi sana kwa vitu vyenye hadhi ya kawaida. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Kawaida sio kitu, sio neno baya sana. Ila tu kuna watu hawataki kuwa kawaida. Yaani watu wanapenda kuwa zaidi ya kawaida. Haikusaidii kitu kuwa zaidi ya kawaida wakati wewe sio zaidi ya kawaida. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ni kawaida sana. Yaani kila kitu kwangu mimi ni kawaida sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe wa kawaida sana, na ndio maana na hii brand yangu na ni hivyo, ila wewe sio wa kawaida.
Bado ni wa kawaida Mayele?
Nadhani mjadala utakuwa umeshakuisha. Hiyo tena itakuwa sio tena kawaida tu, yani kawaida tu. Mechi 24 sasa hivi 20 ngapi sijui, kawaida yani.
Kawaida.
Kawaida. Hiyo ni rate ya kawaida. Mimi nikwambia Irene, zaidi ya kawaida kwenye mpira kuna kitu kinaitwa X factor. X factor ndo zaidi ya kawaida. Kama ni kipa, huyu kipa ni zaidi ya kawaida. Maana yake sio tu kuzuia michomo anayokuja nayo, hiyo kitu namba moja, lakini na vitu vingine, game reading, ball playing, anachezaje mpira. Unajua kipa siku hizi ni mchezaji wa 11. Yaani timu inakuwa na wachezaji 11, makipa wa zamani walikuwa sio sehemu ya timu inayocheza. Ndio maana kwenye formation ile ambazo ziko tangu zamani utasikia 4-4-4-2, labda 4-3-3. Hiyo 4-3-3 wanazungumziwa wachezaji walioko uwanjani. Lakini ukijumlisha 4-4-2 unapata 10. 4 ni 4, 4 ni 4, 2 ni 2, unapata 10, upati 11. Kwa sababu makipa walikuwa hawahesabiwi, walikuwa sio wachezaji. Umeona eh? Lakini siku hizi kipa ni mchezaji kabisa, anacheza. Kwa hiyo hiyo ni zaidi ya kawaida. Kukiwa na kipa ambaye anasababisha timu yake itumie 4-4-2, ni kipa wa kawaida, ni kama zamani tulivyokuwa. Kwa hata striker, kama wewe ni striker unacheza mechi 10 umefunga goli 5, kawaida. Hiyo ni ratio ya kawaida kwa mshambuliaji. Mechi 24 goli 12 ni ratio ya kawaida kwamba kila baada ya mechi 2 una goli 1. Sasa zaidi ya kawaida, kila mechi anafunga. Kwa hiyo mechi 24 goli 24 au mechi 24 goli 25 au 26. Sasa hiyo ni zaidi ya kawaida. Lakini kawaida ni kwamba mechi 2 goli 1, kawaida tu. Hiyo ndo ratio ya kawaida ya mchezaji. Kwa hiyo sio kitu kibaya sana, ni kawaida tu.
Unaweza kumwambia Simba wanakutana na nini kesho katika uwanja wa Azam Complex?
Watakutana na kwanza pale getini watakutana na basi zuri sana. Uwanjani watakutana na mabango mazuri sana ya umeme atakuwepo. Watakutana na artificial turf bora sana. Alafu watakutana na timu nzuri sana uwanjani itakayocheza mpira mzuri sana.
Wenye staha, wenye heshima, ambao hatuwashi moto. Hivyo ndio vitu ambavyo tutakutana navyo uwanjani, ili wanaoangalia wao wenyewe walioweka hela zao kwenye kudhamini wapate burudani na mwisho wa siku tufurahi kwa pamoja.
Shukrani sana.
Na huu ni ujumbe wangu kwa bodi ya ligi. Naomba sana ndugu zangu bodi ya ligi, viongozi wetu, kamati ya maadili ya TFF, viongozi wetu, shirikisho la mpira Tanzania, viongozi wetu. Msimu uliopita tulikuwa tunacheza na Yanga. Mimi nikasema niliwashutumu Yanga kutumia ushirikina kwenye mechi yetu na wao Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tulipokutana kwenye ligi tukawafunga. Nikasema hawa tumewafunga leo kwa sababu uwanjani kabla ya mechi yetu yalifanyika mashindano ya Korani, ya kusoma Korani. Walikosa nafasi ya kutufanyia mambo waliotufanyia Zanzibar, kwa sababu Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup walitufanyia matukio fulani ambayo kwa mujibu wa video zilizokuwepo yale matukio hayakuwa sawa sawa. Kwenye ni kama ya ushirikina hivi. Ni kama yaliyotokea ya Simba na kule Afrika Kusini. Unajua CAF wamewaadhibu kwa ile video. Kwa hiyo mimi nilivyosema vile nikaonywa kwamba hautakiwi kushtumu, nikanyamaza. Mamlaka kubwa zimesema nimenyamaza. Mwaka huu Ahmed Ally wa Simba ametamka na yeye kuwashutumu wale wale ambao mimi niliwashutumu mwaka jana. Amewashutumu kwamba wametumia ushirikina kwenye mechi na Prison. Amerekodi video ipo na amesema, naomba wamuonye basi. Yaani sio tu anionye mimi nikiwashutumu Yanga kwa uchawi, kwa ushirikina, kwa matukio, kwa wanasema kwa tambiko hatarishi. Pia na yeye amewashutumu, basi wamuonye tu, yani wamuonye tuonekane kama tuko sawa sawa. Yani sio mtu mmoja akifanya hivi anaonywa, mwingine haonywi, tuonywe wote basi afu tu iwe sawa sawa.
Mambo.
Sawa.
Haya, na mimi niliyomawafikia. Shukrani sana Zaka za Kazi. Naitwa Irene Kilango na nyuma kama alikuwa Mrs. Butine, Esther Chuma, Esther Sofe.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.